Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Once again is BeaTV, karibu sana kwa mara nyingine. Tuchukue wasaa huu au muda huu kujuzana yale mambo ambayo yanazidi kusheni, yanazidi kuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye masuala ya sports. Moja ya story ambayo inazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya Feisal Salum Feitoto kwenda Simba Sport Club. Kwa habari za kuaminika ni kusihi usikose kusubscribe, like, kushare pia na kucomment ili uweze kuverify au kuungana nasi katika familia yetu ya BeaTV. Usikose kusubscribe, like, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka ulimwenguni kote. Bwana, hatima ya Feisal kwenda Simba ni kwamba Jumamosi iliyopita Mo Dewji alitoa hapa nchini kwa muda mfupi kwa ajili ya mambo makuu mawili ambapo tuliona mkutano mkuu wa Simba ambapo mkutano huu ulifanyikia kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, lakini pia mazungumzo na kambi ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Feisal kama ninavyo, kabla ya hapo Feisal mkataba wa Feisal na Azam FC una kipengele cha kuvunjwa kwa dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1,362,220,000 ndani ya miaka miwili ya kwanza. Lakini ifikapo mwishoni mwa msimu huu thamani ya mkataba huo itapungua hadi dola 250,000 ambayo ni sawa na milioni 681 110,000. Hivyo timing ya vilabu vingi hapa vingi iko pale mwishoni mwa msimu endapo dola milioni 600 itatosha kuvunja mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Lakini Simba Sport Club wenyewe kila muda wanamwangalia Feisal Salum Feitoto wakihitaji huduma yake, lakini Azam FC walimwambia Feisal kama ikiwezekana kama anaweza kaongeza mkataba, lakini Azam FC walipambana kama ikiwezekana Feisal wameongezea mkataba, lakini iligoma kabisa. Feisal anataka kuondoka Azam FC na Simba Sport Club kwa jicho la pembeni, kwa jicho la pili wanamhitaji au wanahitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla, lakini pia yeye Feisal yeye mwenyewe anahitaji huduma ya Simba, anahitaji kuchezea klabu ya Simba Sport Club. Hapo juzi Mo Dewji alizungumzia kuhusu swala la Feisal Salum Feitoto Abdalla, anasema mambo sio mabaya, mambo ni mazuri na muda wowote kama mambo yatakaa vizuri mambo basi dili litakamilika, kwa sababu Feisal bado ni mchezaji wa Azam FC na ana mkataba na Azam FC, hivyo mambo yakikaa sawa ataweka wazi kama watafanikiwa au kama kwa tayari kumchukua Feisal Salum Feitoto Abdalla. Na kama Simba wakivunja mkataba basi watalipa dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1,362,220,000. Lakini pia ifikapo mwishoni mwa mwezi huu kama nilivyokuambia kwamba watalipa dola 250,000 ambayo ni sawa na milioni 681,110,000. Na sio Simba tu kwamba sio Simba kwamba wanamhitaji Feisal, lakini klabu ya Mamelodi Sundowns bado wana nia ya kumsajili kiungo huyo wa Azam FC na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Feitoto Abdalla kwa US dola milioni 1.8 ambayo ni sawa na bilioni 5.4, yani ni sawa na bilioni 5 na milioni 400 kuhitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Nao Mamelodi nao kwa jicho la pili wanahitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla Feitoto Philosophy katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Simba wenyewe nao wana kwa jicho la pili wanamenyea menyea kama ikiwezekana waweze kuchukua au kupata saini yake au huduma yake katika kikosi cha wana Simba Sport Club. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Azam FC walipambana kumshawishi Feisal Salum Feitoto Abdalla kama ikiwezekana aongeze mkataba, lakini mambo haya hayakwenda vizuri. Feisal amegoma, aligoma kabisa kuongeza mkataba. Hivyo Azam FC mwishoni mwa msimu wanaweza wakamuuza Feisal ili kama akienda kule basi Simba Sport Club wanaweza wakawinda saini yake, lakini pia hata Simba wenyewe wanaitaka huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla licha kuwa na mkataba ndani ya Azam FC kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao umesalia kwenye kikosi cha Azam FC, lakini Simba Sport Club wanahitaji huduma yake. Lakini pia bila kusahau Feisal naye mwenyewe anahitaji kuchezea Simba Sport Club. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Kama Simba wakivunja mkataba basi watalipa dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1,362,220,000, na kama ikiwezekana au kama wakivumilia mpaka mwishoni mwa msimu huu basi watalipa dola 250,000 ambayo ni sawa na milioni 681,110,000 katika kuinasa saini ya Feisal Salum Feitoto Abdalla ndani ya kikosi cha Azam FC ambaye ndiye aliyekuwa mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 2023-24. Feisal Salum Feitoto raia wa Tanzania, kijana mwenye nguvu sana, mwenye performance nzuri sana. Kadi siku zinavyozidi kwenda na performance yake inazidi kupanda sana, hivyo na vilabu vingi kutoka barani Afrika vinahitaji huduma yake. Hino ni BeaTV. Kama huja verify kwenye channel yetu ya BeaTV, usikose kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment. Bye bye.